Rosa Ree na leo ni kwa mara ya kwanza anaongea na medias baada ya masakata yote na nini, lakini pia leo ameachilia ngoma yake mpya na ngoma fulani ya utofauti. Umemzoea Rosa akiwa anachana humo ndani, Rosa hajachana chana kivile. Mimi nimeisikiliza, ngoja tutashare naye ikiwa ni exclusive interview na Ayo TV. Rosa, ni aje?
Fresh kabisa.
Uko poa?
Mzuka.
Kwanza hongera.
Thank you so much.
Nimeisikia ngoma yako, sio zile ambazo tumekuzoea, hii na usauzi fulani hivi.
Yes.
Ni kwa sababu ya watu uliowashirikisha mle ndani.
Hapana, unajua ni vizuri kuwa versatile for any artist. Lazima uwe flexible kufanya mziki ya aina tofauti tofauti ili uweze kugusa mioyo ya watu tofauti tofauti, kwa sababu watu hawapendi, sio kila mtu ambaye anapenda genre moja. Watu wanapenda genre nyingi tofauti. Utakuta wewe unapenda R&B, mwenzako anapenda kisingeli, mwingine anapenda kwaito, mwingine anapenda hip hop. Kwa hiyo ili kuweza kugusa watu wengi zaidi, pale ambapo msanii, mimi kama msanii na realize kwamba naweza nikafanya kitu fulani, napenda kukionyesha na kukileta kwa watu ili waweze kuenjoy.
Okay.
Yeah.
Nice. Kufanya collab na wao washikaji ilikuwa ni hivi soon ama ilikuwa ni ya kitambo ile ulikuwa umeiweka tu ndani?
Ilikuwepo muda ina a few months, say a couple of like 6 months ago nimeifanya. So sasa hivi ndio ikawa ni the right time kuitoa, kuiweka hapo watu waweze kuienjoy, na naamini kwamba watu wameipokea vizuri.
Jina la ngoma inaitwaje?
Inaitwa Alamba Chini.
Alamba Chini. Ah, see, hatari majina yako. Kwa nini ilitangulia ya timu na ukutaka kutanguliza hii? Ile ambayo ilifungiwa.
Kuna nyimbo nyingi ambazo zimetangulia before this one. Kwa nini ilitangulia One Time au Up in the Air au Asante Baba?
Kwani ilikuwepo kipindi hicho?
No, hata kama haikuwepo, kuna nyimbo ambazo zilikuwepo before hizo. So yeah, ni time. Timing is the key.
Okay.
Yeah.
Ile video yako ilizua gumzo na ikapelekea kufungiwa baada ya kifungo pia kulainishwa. Unahisi Watanzania wanapenda ufanye vitu vya tofauti kama vile ili wanakuzungumzie zaidi kuhusu mziki wako?
Siwezi kuzungumzia mioyo ya Watanzania wote. Naamini tuko more than 50 million kwenye nchi hii. So I cannot speak for 50 million hearts. I can only speak for mine. Naweza nikasema kwamba I am being myself pale ambapo watu wanahisi kwamba nimekosea na ni watu ambao nawapenda na najua wananipenda, wanapenda kufuatilia kazi zangu. Najirudi na kusema okay, maybe opinion zetu hazijaenda sawa. Unajua hata kwenye mahusiano ya aina yoyote, maybe wewe na ndugu yako au wewe na nani, ukikaa uangalie kwamba mimi nataka kufanya kitu fulani, lakini huyu anaona kama it's wrong, na huyu ni mtu ambaye namkubali na yeye mwenyewe ananikubali na ananisupport, so I still need this person, I still love this person. Kwa hiyo ngoja ni let me let it go, it's not a must.
Okay.
Yeah.
Tunaona adhabu imepunguzwa sasa hivi unatakiwa tukulipa fine na ndani ya mwezi mmoja. Umeshalipa au bado ndio uko kwenye?
Yes, we're supposed to clear it this week, lakini Alamba Chini ilikuwa ni priority kwetu. Kwa hiyo hapa hapa in fact tukiwa na manager John alikuwa anazungumza na officials wa BASATA. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni just processes ambazo zitakuwa finished up.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kipindi kile ulikuwa disappointed sana baada ya kufungiwa na hata kutaka kuongea. Unahisi ulionewa?
Well, kuna vitu vingi ambavyo ninahisi kwamba hakuna mtu ana deserve. Unajua hata pale ambapo mtu amekamatwa, yuko jela, ameua labda tuseme kitu, yani something that is overboard, bado anapewa chakula. Lakini nikiwa hapa nje pale ambapo riziki yangu au riziki yako ni kushika hii mic, alafu nakwambia huwezi kushika mic, ina maana huwezi kula, huwezi kulipa kodi, kuna watu wengi ambao wanakutegemea, ambao wanaumia, labda mama yako anaumwa, they don't know that. Kwa hiyo nahisi before tutoe hukumu kwa watu, pia lazima tuangalie kwamba haki za huyu mtu kibinadamu zimeonekana na kuwa upheld. Kwa sababu ni muhimu, we are all human beings. Hata hao ambao wanatoa hukumu pia wanakosea, it's not like hawakosei. So lazima tuangalie kihaki, huyu binadamu yuko sawa, yuko safe, na hiyo hukumu ambayo imetolewa iko vipi. So I don't think mtu yoyote ana deserve au msanii yoyote au anybody ana deserve kuachishwa kazi.
Okay. Nilizungumza na watu wa BASATA wanasema tofauti na adhabu ya video kwamba haina maadili, lakini pia ulienda kufanya kazi nje ya nchi, kazi ya sanaa bila kibali chao. Hilo vipi?
Yeah, lipo kwa one of the fines ambazo tunalipa.
Okay.
Okay. So kwamba next time unatakiwa ukienda nje ulichukue kibali.
Yeah, always tunachukuaga vibali, lakini unajua mziki ni vibe. So it happens sometimes umeenda nje hata hujadhamiria, hujapanga, lakini maybe ulikuwa umeenda kwa mambo mengine ukajikuta tu unafanya, so it happens. I think wasanii wengi pia wanaweza wakahakiki hicho kwamba vibe haipangwi. Siwezi nikapanga vibe nikasema kwamba sasa hivi nataka niwe na vibe naenda kurekodi. So mpaka niwe na the right vibe ndo naweza nikaenda nikarecord nikafanya nini. Sometimes labda ulikuwa hujapanga kufanya hivyo, so hujachukua vibali au kufanya nini, so it happens.
Yeah, okay. Mliwakatalia sana wewe na watu kwamba wewe na timu ni wana tu na ni mziki tu, hamna mahusiano. Video ikasema hapana, mbona kama video imeonyesha mko mbali sana nyinyi watu. Swala la mahusiano vipi?
Hapana, sisi tunafanya kazi na pia ile video ilikuwa ni kazi, na kuna hata ukiangalia hivi unajua kwamba music videos ni film.
Kweli Rosa?
Hata sisi wenyewe tunatakiwa kupeleka video yetu kwenye bodi ya filamu ihakikishwe kwamba it's fine, inatoka. Ukiangalia watu wengi kwenye filamu, mtu atasema mume wangu kwenye movie, so mume wake kweli, lakini hata wewe, oh, mume wangu, mabusu kama yote.
Sema nyewe vitendo vyenu vilifika.
Kwa hiyo it happens kwamba if you look at a movie, huwezi ukasema ule ndo mume wake ameoana naye amemtolea mahari, ukaamua tu mwenyewe. So mpaka siku ambayo nitakuja niwaambie jamani, shemeji yenu ni huyu,
Lakini you still dating.
ndo mnaweza mkasema labda ni nani.
Una date lakini na mtu.
That is none of your business.
Eh?
Yeah, period.
Kwa tumalizia hapo hapo kwamba ni vitu vyako binafsi.
Period. When I'm ready, I'll tell you. But now it's none of your business.
Waambie watu ngoma hiyo mpya wanaipataje wakitaka kuisikiliza, kuidownload.
Alamba Chini soon itakuwa kwenye platform zote. Leo tumetoa, the audio is out, lakini in a few hours pia the video is gonna be out. So yeah.
Wale Ghetto Kids kama wamecheza kama vyote, si ndio?
Sana sana sana. Naamini mmewaona kwenye ngoma ya French Montana ya Unforgettable. So you know kwamba they know how to dance. So wamejitoa sana, the energy is mad, yani they came through sana.
Inakupa nguvu sasa hivi kuhamia Kenya, Uganda kufanya zaidi na ni tour, haswa Uganda na mkono unaenda Uganda.
Uganda nimefanya tour already na ninarudi Uganda most probably January. Na Kenya pia nitaenda, na there's many countries ambazo nimepanga kwenda. So
South Africa pia.
yes, definitely. Kuna many countries ambazo ziko kwenye lineup yangu ambazo natakiwa kwenda, kwa sababu mziki is not just about hapa. Tupanue pia sanaa ya Tanzania ionekane mbali widely, na watu wafurahi flavor za Kitanzania, waone tamaduni zetu zilivyo na nyimbo zetu zilivyo na culture zetu, waenjoy.
Sawa, namalizia na moja la mwisho. Ulikuwa umefungiwa Fiesta ikiwa inafanyika. Ulikuwa disappointed kuikosa?
Of course, kwa sababu Fiesta it's a very big show. Any artist ambaye yuko sane lazima atamani kuwepo kwenye such a stage. It was mad. Lakini I saw the show. After the show it was crazy, na nilikuwa very well represented na wasanii wenzangu, wamefanya kazi nzuri, watu walienjoy, walipendeza. So yani hata nikizungumza nasisimka. So it was madness and I love that. So next time, next year.
Okay, thank you.
Yeah, thanks.